Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Ni Jumanne ya juma la kwanza kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Tuongozwe na dhamira isemayo yatupasa kusali kwa unyenyekevu, ukweli na imani. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi ya 11, na Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wa deni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Injili ya Mathayo inaeleza jinsi Yesu anavyofundisha watu namna ya kuomba sala kwa unyenyekevu na ukweli. Anawaonya dhidi ya kuiga desturi za wapagani ambao walidhani kuwa Mungu atawasikia kwa sababu ya matamshi marefu na maneno mengi. Badala yake Yesu anawahimiza watu kuomba kwa unyenyekevu na wanawafundisha sala ya Baba yetu kama mfano wa kusali. Katika mafundisho haya Yesu anafundisha kwamba Mungu anajua mahitaji yetu kabla hata ya kuomba, na anawataka watu wawe na imani kwamba Mungu atawajibu kwa upendo na hekima. Yesu anawatia moyo kuwa nia njema katika sala zao, kuwa tayari kusamehe wengine ili wapate msamaha kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mwinjili Mathayo anatupatia Injili hii akiwa na lengo la kutuonyesha namna ambavyo Yesu Kristo alivyo mstari wa mbele kuturekebisha na kutuelekeza namna sahihi na nzuri ya kuwa karibu na Mungu na namna gani sahihi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, yeye aliye asili ya yote. Zaidi akitupatia sala Baba yetu inayotupatia mafundisho muhimu kuhusu uhusiano wetu na Mungu kwa kumtukuza na kumpa sifa, kuomba mahitaji yetu ya kila siku, kuomba msamaha na zaidi atukinge na maovu yote yanayopelekea kumwasi yeye aliye mtukufu. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na Injili hii kuna mafundisho kadhaa yatupasa kutambua na kujifunza pia. Jambo la kwanza, tuwe watu wa unyenyekevu na ukweli. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo anatufundisha kwamba yatupasa kusali kwa unyenyekevu bila kujaribu kuonekana na watu wengine, kwa maana kwamba sisi tunajua kusali kupita wengine. Zaidi, Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamwomba. Kusali kwa unyenyekevu kunatuwezesha kumkaribia Mungu kwa heshima na kujitambua. Pia kusali kwa maneno mengi au kujaribu kuonekana watakatifu haitufanyi kupendwa zaidi na Mungu, Badala yake tunapaswa kusali kwa ukweli na moyo wa dhati. Jambo la pili, ndugu zangu wapendwa, yatupasa kutambua nini lengo la sala ya Baba Yetu. Ndugu zangu, Yesu anatupatia mfano wa namna ya kusali kupitia sala ya Baba Yetu, akiwa na maana ya kwamba sala hii inatukumbusha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kumtukuza Mungu. Jambo la pili, kutafuta ufalme wa Mungu. Jambo la tatu, kuomba mahitaji yetu ya kila siku. Jambo la nne, kusamehe na kusamehewa. Jambo la tano, kumwomba Mungu kuto kutumbukia katika majaribu, na mwisho atuopoe maovuni. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunamwomba Mungu jina lake litukuzwe. Hii inaonyesha heshima na utambuzi wa utukufu wake. Tunamwomba Mungu ufalme wake ufike na mapenzi yake yatendeke duniani kama mbinguni. Hii inatukumbusha kumtii Mungu na kutafuta njia sahihi ambayo haiendi kinyume na amri zake, yaani kumtii Mungu, hasa kuziishi amri zake katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwomba Mungu atupe leo chakula chetu cha kila siku. Hii inatukumbusha kumtegemea Mungu kwa mahitaji yetu ya kila siku. Tunamwomba Mungu atusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Hii inatukumbusha umuhimu wa kusamehe wengine waliotukosea katika maisha yetu ili nasi tupate msamaha wa Mungu. Tunamwomba Mungu asitutie katika majaribu, lakini atuokoe maovuni. Hii inatukumbusha kumtegemea Mungu katika majaribu na kujilinda dhidi ya uovu, zaidi tukidumu katika sala yenye unyenyekevu na imani. Jambo la tatu na la mwisho ni kusamehe na kusamehewa. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatufundisha kwamba tunapaswa kuwasamehe wengine makosa yao ili Mungu atusamehe sisi pia. Kusamehe ni sehemu muhimu ya maisha ya Kikristo. Tunapofanya hivyo, tunajenga uhusiano wa amani na wenzetu na kumtukuza Mungu. Hivyo mafundisho haya yanatuhimiza kuwa uaminifu, wanyenyekevu na wakarimu katika sala zetu na katika uhusiano wetu na Mungu na wenzetu. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunavyoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa anatupatia kipindi hiki ili tujiweke karibu na Kristo kwa kufunga, kusali, kutubu na kufanya matendo ya huruma kwa wenzetu ili tuishi ile kweli kwa kumdhihirisha Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel John Peter wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!